Sema expensive life. Na joto hili ndugu yangu uko wapi? Eh? Na joto hili uko wapi? Expensive life. Kina kirefu hichi. Kina kirefu, expensive life. Na hili joto uko wapi? Saa hizi ni saa 6 usiku. Joto nikaamua kuja kuenjoy life. Nawakumbusha tu. This is expensive life. Haya ni maisha ghali.
Naomba nikuulize wewe unatesekea kutokea wapi? Na hii imetokea kwa Mwijaku, mimi nimeikopi na kuipaste tu. Sasa Mwijaku kupitia Instagram yake ameshare video hii akiwa kwenye hii inaita ni hot tub, maana hata mimi kuita swimming pool nadhani nitakuwa nakosea. So yeye anaita ni swimming pool. Hii ni swimming pool ya Mwijaku ambayo hapo kwenye swimming alikuwa nahisi ni ndugu yake, kama sio yeye maana haonekani vizuri, lakini nahisi alikuwa na record kupitia simu yake, anamrecord pembeni nadhani kwa mke wake, na kwenye ile swimming pool yake kuna mtu pale ndani. Sasa amerecord na kuandika caption hii kwenye hii video, ameandika joto plus umeme plus huna AC, expensive life. Na wakumbusha tu pesa waachie wafugaji, hapa expensive life. Akiwa anazidi kusisitiza kwamba yeye anaishi maisha ya expensive ama maisha ya gharama ya kitajiri. Imekuwa sio mara ya kwanza Mwijaku kuonyesha nyumba yake hii. Sometimes waga anaonyesha sitting room yake, namaanisha sebule. Pia kuna video hiyo unayoiona, hiyo ni sebule yake, na anasema kwamba nikisoma caption ya hii anasema sema expensive life toka Tanzania tumepata uhuru mwaka 1961. Haya ndiyo maisha ghali Afrika Mashariki yanayowafurahisha vijana wengi. Akaja pia kuposti sehemu yake ya jiko, yani ni mtu ambaye anaposti mwendelezo wa video kuonyesha jumba lake hili hapa ambalo yeye anadai kwamba amelijenga kwa bilioni 1 pesa za Kitanzania. So niambie wewe kwenye comment section unahisi Mwijaku kwa anayoyafanya haya ni sawa, lakini pia kwa maisha ambayo anatuonyesha kweli unahisi ni ya gharama kiasi hicho ambacho Watanzania inabidi wakubali kwamba haya ni maisha ya ghali ya kijana kutokea Afrika ya Mashariki, kwamba yeye ni kijana ambaye anaishi maisha ya expensive sana. Lakini kitu ambacho kina trend mitandaoni ni kwamba baada ya kuwa na sakata la umeme kukatwa mara kwa mara nchini, basi yeye hateseki kabisa kwa sababu anaweza akaenda akachill kwenye hiyo swimming pool yake anayoita, lakini pia anaweza akachill hapo juu kwa kupata upepo ambao unapuliza, kwa sababu nafahamu anaishi kwenye ghorofa. Niambie kwenye comment section wewe una mawazo gani kuhusiana na hizi video za Mwijaku. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
Mtoto umejiachia eh? Unacheki zako nini, movie eh? Au unacheki series? Jiachie mtoto, kula maisha, kula maisha. Maisha si ndio haya, au sio? Eh?
Maisha ndo haya.
Kula maisha mtoto, kula maisha.